Yanga vs Mamelodi Sundowns, robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Edo Kumwembe atoa tamko zito. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa katika uga wa michezo ni timu mbili za Tanzania, Magiants wa Kariakoo kwa maana ya club za soka za Simba na Young Africans ambazo zote zimefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuweza kufuzu hatua hiyo, na wakati huu timu hizo zikiwa zinasubiri draw ile ya robo fainali kujua ni nani anakutana na nani. Lakini wakati tunaelekea huko, mchambuzi wa masuala ya kabumbu Edo Kumwembe yeye amekuwa na maoni tofauti, ambapo ametoa tathmini yake kuelekea katika hatua hiyo, ambapo amezionya ama amehusisha, ameitaja Mamelodi Sundowns mbele ya Young Africans. Sasa kabla kukusomea kile ambacho amekiandika Edo Kumwembe, ni kukumbushe tu ya kwamba Young Africans hii ni mara yao ya kwanza kabisa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ikiwa imefanya hivyo mara baada ya miaka 25 ya ushiriki wao katika michuano hiyo na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ujumla wake. Wakati kwa upande wa Simba SC wao hii ni mara ya 4 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita wanafanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wenyewe akikwambia hatua hiyo kwa sasa is not a story, bali ni kitu cha kawaida sana kwa upande wao. Lakini Simba SC imefuzu hatua hiyo mara baada ya kumaliza nafasi ya pili katika msimamo wa kundi B, ambapo wamekusanya alama 9 wakiibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kutokea kule nchini Botswana, kinara wa kundi akiwa ni ASEC Mimosas ambaye yeye alikusanya alama 11. Young Africans ambao walikuwa katika kundi D wenyewe wamefuzu wakiwa walianza kufuzu wakiwa na mchezo mmoja mkononi, ambapo wao kwenye kundi lao wamefuzu pamoja na bingwa mtetezi yani Al Ahly kutokea kule nchini Misri, na tiketi yao Young Africans waliipata mara baada ya kuitandika CR Belouizdad ya Algeria mabao 4-0. Sasa ni kupitisha katika kile ambacho amekizungumza Edo Kumwembe, na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakatoa maoni yao kuhusiana na hicho ambacho amekisema. Yeye anasema Mamelodi ni ndoto ya kutisha. Kama Simba na Yanga wanataka kwenda nusu fainali, basi wanapaswa kuomba bahati ya kutopangwa na Mamelodi Sundowns ambao wanaongoza katika kundi A, ama wameongoza kwenye kundi A. Kila mmoja anaweza kupewa Mamelodi. Yanga wao wana bahati kidogo kwamba hawawezi kupewa klabu ya Al Ahly kutokana na kuwa tayari walikwisha kucheza nao kundi moja, lakini wanaweza kukutana na ASEC Mimosas, lakini pia wanaweza kukutana na Petro de Luanda ya Angola. Bahati nzuri kwao ni kwamba kama ambavyo nimesema hawawezi kukutana na Al Ahly ambao walikuwa kundi moja. Bahati mbaya kwa Simba ni kwamba anaweza kupewa Al Ahly au Mamelodi Sundowns, lakini bahati nzuri kwao ni kama itapewa Petro Atletico. Hawa kina Al Ahly na Mamelodi sio watu wazuri sana katika hatua ya robo finali. Kwao inakuwa ni kama vile michuano ndio imeanza. Kwa mnyama, kama itatokea nafasi ya kupewa Al Ahly na Mamelodi, basi ni bora wapewe Al Ahly. Hawaonekani kuwa sawa kama walivyokuwa katika miaka ya nyuma, yani Al Ahly. Simba anaweza kupambana na Al Ahly kama alivyofanya katika michuano ya Super League, lakini Mamelodi ni ndoto ya kutisha, sio Yanga wala Simba ambao wanaweza kupambana nao kwa sasa. Petro hawana historia ya kutisha katika michuano hii, na kwa upande wa ASEC itashangaza kama wanaweza kuwa timu ya kwanza ya Afrika Magharibi kufika nusu fainali tangu Enyimba walivyofanya hivyo kwa mara ya mwisho mwaka 2003, ambapo walikwenda moja kwa moja kuchukua taji hilo na kuwa timu ya mwisho ya Afrika Magharibi kufanya hivyo. Hayo ndiyo maoni yake Edo Kumwembe. Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini. Wewe Unaungana na Edo Kumwembe kwamba Mamelodi ni ndoto ya kutisha, au unadhani kwa ubora wa Young Africans au Simba SC wana uwezo wa kupishana na Mamelodi? Tuandikie kupitia comments hapo chini, lakini nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujawa sehemu ya familia hii unakosa mengi, lakini unao nafasi ya kujiunga na Spotika Online TV kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na like contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.